Mtazamaji wa MCL Digital, kwa hali inavyoendelea hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Jangwani, kwa upande wa kushoto kwangu kuna mto, alafu kuna makazi sehemu ambayo watu wanaishi, alafu katikati tena kuna mto ambao huo mto unahamisha maji kutoka upande wa juu kuleta chini mpaka kuleta eneo la barabarani. Kwa wakazi wa eneo hili la Jangwani ambako maji yanazidi kujaa, kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo maji yanavyozidi kujaa, na imesababisha mpaka wakazi wanaokaa katikati ya mto na mto wameshindwa kutoka kwenda kupata huduma zao mbalimbali. Endelea kufuatilia MCL Digital, tunatembea kuendelea kuona kwamba hawa watu hatima yao ya mwisho itakuja kuwa nini.
Naitwa Husna Majidi,
Husna ni mkazi wa wapi?
Kigogo Mbuyuni.
Hapo nyumba yako iko wapi?
Nyumba yangu iko kama ya tano kutoka hapa.
Haipiti hapapitiki kweli.
Hapapitiki, pameshazibwa tayari.
Sasa unaenda wapi?
Tunaenda barabarani kukaa tu barabarani. Hapo kuna gorofa linajengwa halijaisha, ndo tunakuaga tunakaa hapo.
Na ndio inakuwaga hivi kila kipindi cha mvua zikiwa zinanyesha.
Miaka 10 ndo hadha yetu ni hii.
Sasa vitu
Vitu vyote vimeshaharibika, hatuna hata kitu ndani. Kwa kweli maisha ambayo tunaishi ni magumu sana. Hakuna mtu anayependa eti akae sehemu kama hii, anapoteza kila kitu, anapoteza, yani kwa kweli roho inatuuma sana. Sio kwamba tunapenda kukaa huku Kigogo, mto Msimbazi unatutesa sana. Kwa kweli rais pamoja na mkuu wa mkoa Makonda atuhurumie jamani, huu mto aupatie mwafaka huu mto Msimbazi. Shida kama hivi tumetoka toka asubuhi, mtu hela kutafuta, unaenda kutafuta saa ngapi hela? Tunaenda kukaa barabarani tuliwe na mbu, kula hakuna, mpaka majirani watuonee huruma, wa huko juu ndo watupe chakula.
Twende basi ukatuonyeshe.
Yaani mbali tu yameshazunguka maji yameshazunguka.
Hapa hatuwezi kupita.
Hamwezi.
Nyumba yako ni ipi?
Kutoka hii ya pili, ya tatu, ya tano huko mbele.
Kama una familia?
Shuka taratibu. Mimi nina familia, watoto 4.
Wako wapi wenzako?
Waishatangulia barabarani.
Kwa hiyo nyie maisha yenu ni barabarani.
Maisha yetu ni barabarani, au kama kuna shule leo ndo tutaenda kulala hapo shuleni, shule ya Rutinda hapo.
Mama, pole na mtihani.
Pole.
Asante.
Unaenda wapi sasa?
Naenda huko barabarani.
Wapi? Barabarani unafanya nini?
Naenda kasi, unaona hali halisi.
Kwa hali hii na Angalia mama, angalia.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa Asmani.
Mbona nimeona na mizigo, unaenda wapi?
Tunatoka, maji yamekuwa mengi huko.
Kwa hiyo mnakuelekea ni wapi haswa?
Tunaenda hapo nchi kavu
Nchi kavu ni wapi?
hapo barabarani hapo.
Ndio makazi mtakaoenda kukaa au?
Tunapumzika kwa muda, maji yakipungua tunarudi kwa nyumba.
Na isipopungua?
Tunabaki hapo hapo.
Kwa hiyo mnalala mmesimama au kuna sehemu ya kulala?
Hatuna sehemu ya kulala, tunalala tumesimama hivyo hivyo.
Mpaka asubuhi. Baada ya tukio hili kutokea, una nini cha kuiambia serikali?
Serikali tunachoiomba, tunaomba tusaidie tu kwa kutengeneza hii mito wachimbe ili tupate sehemu ya kukaa sisi.
Subscribe MCL Digital.